Ujumbe wa mwenge huu kupanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro ni kuitangazia dunia ya kwamba Tanzania ndio taifa pekee lenye mlima mrefu unaoendelea kuwa na barafu hadi leo na ikiwa ni kielelezo cha utalii duniani. Lakini cha pili ni kuitangazia dunia ya kwamba Tanzania na mlima Kilimanjaro ndio taifa pekee linalotunza mazingira na kuwaomba wote tuungane katika mapambano ya kulinda mazingira yetu. Kwa niwaombe ya kwamba tunapoenda kuwaombea viongozi wetu hawa wanapopeleka mwenge wetu katika mlima Kilimanjaro, Arusha yetu ibaki na amani, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza si tu maagizo ya viongozi wetu, bali na sisi ni wanufaika wakubwa wa amani iliyoko ndani ya nchi yetu. Ninaomba kuwashukuru tena na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya, na mtufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba wana Arusha tunamuelewa na tutaendelea kumuunga mkono kwa kuwa tunaona matunda ya kazi nzuri anayoifanya. Arusha oye! Utalii oye! Mazingira oye! Mwenge oye! Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya, na sasa tutaongozana nao, tunaenda kuwasindikiza wakiwa wanaelekea kupandisha mwenge wetu katika mlima mrefu wa kihistoria na fahari ya Tanzania yetu. Neno langu moja tunawaambia, mtu yoyote akikanyaga katika mkoa wa Arusha au mkoa wa Kilimanjaro, waambie welcome to the land of Mount Kilimanjaro, ambao ni sisi ndio wahusika. Asanteni sana na niko tayari kwa ratiba.
Leo tuko kwenye mradi wa maji wa mtaa kwa mtaa kwenye kata 25 za Arusha jiji, mnakwenda kupata mitaa 154 kuunganishiwa maji na kuondoa tatizo la maji mnaoteseka nalo. Kama nilivyowaambia hapo mwanzoni, tuna extra, tuna maji ya ziada lita milioni 111 ambayo yanazalishwa karibia kila siku, na nyinyi mnahitaji maji. Kwa kuwa tumetoka kwenye lita 40 milioni tumekwenda kwenye lita takriban 222 milioni, na mahitaji yenu na matumizi yenu ni lita milioni 139. Kwa hiyo maji haya yote yaliyobaki yanatakiwa yaende kwenye kila nyumba iliyoko katika mkoa wetu wa Arusha. Yanaendaje? Kupitia fedha. Na nimewaambia kwamba tunaenda kupunguza matumizi ya umeme kutoka kwenye bilioni 1 na milioni 100 kwa kila mwezi. Yakishuka ile pesa inayopatikana inaongeza kwenye mtandao wa upatikanaji wa maji. Nani mwingine kama Samia jamani? Kuna mpingamizi kweli hapo? Na mimi nawaambia viongozi wenzangu, namna pekee ya kumuunga mkono Daktari Samia, tufanye kazi. Unajua ni jambo la ajabu sana, hata tuliopewa kazi na sisi tumekuwa wapambe. Yaani wewe umepewa kazi ya kufanya, baadaye ufanye hiyo kazi ili kazi iongee kwa niaba yake, wewe nao umekuwa mpambe. Sasa upambe hautusaidii. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, unaweza ukapambana ukafanikiwa ukapata cheo kwa majungu. Sasa ukikaa kwenye kile kiti watu wanataka matokeo. Si umesema sana unaweza? Umepewa sasa. Wewe ndio bosi pale. Tuonyeshe matokeo. Hauna. Sasa kila siku visingizio. Hiki kile kile. Niwaambia kwenye mkoa hakuna sababu ya kuwa na ofisi alafu huleti matokeo eti kila kunapokuchwa na sababu. Na ndio maana hata watu wa maji nimewaambia hakuna sababu ya kufeli kusupply maji kwenye mkoa wa Arusha. Hakuna sababu, kwa sababu ndio kuna wakati wa kuonyesha uongozi wako. Changamoto hazikosekani kwenye familia zipo, kwenye ukoo zipo, hata ukianzisha biashara yako ipo, lakini utofauti wa hiyo changamoto na wewe utakuja kwenye matokeo. Kwa sisi katika mkoa wetu tunataka tuwatumikie wananchi. Na nataka mtuombee kwa sababu moja tu. Nia zetu ni kuleta mabadiliko kwa nafasi tulizopewa na Mwenyezi Mungu kupitia Daktari Samia. Wakati wa kuwa mpambe ushakwisha, wakati wa sasa ni wa matokeo. We waza timu ya mpira, alafu na yenyewe badala ya kuleta matokeo ya ushindi inaleta sababu tu. Unajua refa bana, yani refa hakuwa upande wetu kabisa. Unajua bana, ukocha hakutakiwa. Unajua bana, yani linesman, yani anaona kabisa offside amekaa kimya. Wewe wenzako wako kwenye mazingira magumu hayo hayo na wametoboa. Hawajaja na sababu, wameleta matokeo. Leo mradi huu tunaanza. Mkurugenzi hapa unasikia. Nikija nikakuta mabomba yamesimama, Ni kama vile ilikuwa geresha tuje tuonyeshe onyeshe alafu tupotee na kula sahani moja na wewe. Hatutaki hadithi, tunataka matokeo. Tumechelewa mno. Tulitakiwa tuwe na maji muda mrefu sana.
Yako mambo mnayaona kwenye mitaa, kama hatujaweka viongozi waadilifu, ndo hayo mambo tutayaona kwenye kata na hayo mambo tutayaona kwenye bunge. Namna pekee ya kufanikisha maendeleo yetu ni kuhakikisha kwamba tuna viongozi wazuri, waadilifu, wazalendo na wenye mapenzi ya dhati, na wala sio wanaotumia vyeo vyao kwa manufaa yao, bali wanatumia vyeo vyao kwa ajili ya maendeleo ya wananchi waliowachagua. Mimi kijana wenu na mdogo wenu hapo mkoani, kichwa kinaniuma usiku na mchana. Arusha haipasi kuwa mkoa wa watu maskini. Arusha haipasi kuwa eneo la watu wasiokuwa na ajira. Arusha haipasi kuwa mji ambao hauna barabara nzuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeendekeza siasa zaidi, tukaweka makundi, tukaacha kuwaweka watu wenye ndoto na watumishi wa kweli, tukawaweka watu kwa kujuana au kwa malengo ya uvyama au rushwa. Na ndio maana hatua hatupigi. Sasa leo nimekuja kuwaomba, tumebakiza siku 5. Na katika siku 5 hizi nataka tufanye mapinduzi ya kweli ya kuhakikisha mitaa yetu tunaongoza kwenye kujiandikisha. Na kwa nini tujiandikishe? Yako mambo kwenye mitaa yenu mmeyachoka. Wazee wangu hapa nilikuwa nawaambia kuna baadhi ya maeneo hamuelewi tu. Mwenyekiti wa kijiji ana mchango mkubwa sana wa kufanya aidha kijiji kiwe na migogoro ya ardhi au kisiwe na migogoro ya ardhi. Wengine wakienda pale anapewa kihela kidogo, anagonga muhuri, unaamini umenunua na serikali ya kijiji imefanya nini? Imeshuhudia, una nyaraka, kumbe umetapeliwa. Ninazo kesi nyingi sana pale ofisini kwangu za watu wakiumia na wakilia, wamejidunduliza, wameweka pesa yao, ameenda kununua eneo na eneo lenyewe akaenda mpaka kwenye ofisi ya serikali ya nini? Ya kijiji, wakagonga na muhuri, kumbe ni matapeli yameshirikiana na serikali ya kijiji kutapeli. Hasira hizo tuzipeleke kwenye kujiandikisha ili tupate haki ya msingi tarehe 27 mwezi ujao ya kuchagua mtu mwadilifu. Ndio ilivyo kwenye upande wa mitaa, usalama wetu kwenye mitaa. Wakina mama mnajua watoto wetu ambavyo sasa tunakuwa na hofu kila siku ya kwamba akitoka atafika salama, anaenda shule, una hakika akienda shule atarudi salama. Hiyo kazi inafanywa na wenye viti wa mitaa, kwa sababu wale ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wapi. Usipojiandikisha kwenda kumchagua mtu mwadilifu, tutaendelea kuhangaika na yale. Kwa yale malalamiko yako yote ulikuwa nayo kwenye mtaa wako, kwa majukumu ambayo alipaswa afanywe mwenyekiti wa nini. Sasa umefika wakati wa kupata haki yako ya msingi ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa ambaye utaona ni mwaminifu.